La kutafakari.
Alyawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum alislama dina. Umar akalia ubavuni mwake, ambia mayubkika ya Umaru, linalokuliza jambo gani? Akaambia linaloliliza, falaisa ba'da alkamali illa nuksan, hakuna baada ukamilifu isipokuwa upungufu. Hii aya inasema ukamilifu wa dini. Ukamilifu wa dini ni mtume ashakamilisha mambo. Kukamilisha mambo ndio amekamilika mambo yake. Umar radhiallahu anhu kaelewa hapa, lakini angalia, kaishi Mtume saa sallam siku 81 baada nuzuli hadhihi alaya kama yaqulu almufassirun, wa qabla mautihi bitis'i layalin nazala qawlu llahi tabaraka wa taala wattaqu yawman turja'una fihi ila llahi thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yudhlamun. Maasiliano yakafa kwa wepesi wepesi. Hapo si Qur'ani imekamilika au vipi? Ishakamilika. Kukamilika kwa Qur'ani, ndani ya Qur'ani innaka mayitun wa innahum mayitun, siko? Wama Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi ar-rusul, iko. Kullu nafsin dha'iqatul maut, iko. Kullu man 'alayha fan, iko. Kullu shay'in halikun illa wajhahu lahul hukmu wa ilayhi turja'un, iko. Alipopewa habari Umar ya kwamba kuwa mtume amekufa, asema mtume hakufa, na anayesema mtume amekufa tankachile mbali shingo. Unaona ilikuwaje kweli? Tafaqumul ahsan, mlepuko ule wa huzuni wa mapenzi ya hali ya juu ya watu jinsi walivyokuwa wakimpenda mtume sallallahu alaihi wasallam, wakaona kama hili la kifo hakuna kwa mtume, ameenda tu kama alivyoenda Musa siku 40 kisha akaja na sharia, na mtume ameenda kisha akaenda. Lakini angalia, ataka kufahamishwa. Abu Bakar kafahamisha, kenda kathibitisha kifo cha mtume, amekufa kweli. Alipokuja Umari hambiliki neno, tawaambia wanaonisikiza, akaambia sikilizeni niwaambie, man kana ya'budu Muhammadan fa inna Muhammadan qad mata wa man kana ya'budu Allah fa inna Allah hayyun la yamut. Akaishindikiza na aya, wama Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi ar-rusul afa in mata aw qutila inqalabtum ala aqabikum wa man yanqalib ala aqibihi falan yadhurra Allah shay wa sanajzi shakirin. Akaenda makana li nafsi anta mpaka mwisho. Umar mwenyewe asema, niliposomewa aya hiyo nilisikia uzito mpaka nikaanguka chini, kama kwamba aya yashuka sasa kunirekebisha mimi. Iweje yote hayo? Ilikuwa nkina cha hali ya juu cha mapenzi ya maswahaba kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, mpaka kwenye kifo chake hali ikatokea hiyo.